Vipi? Karibu sana, ni Jumatatu nyingine, siku pendwa sana. Sisi tunapenda kuita Jumatatu ya pinki kwa sababu mabinti tunakutana hapa, tunajadili, tunazungumza, tunapeana maarifa. Kama kawaida tukikutana hapa tunakuwa tuna mengi ambayo tunajifunza na hatuondoki kama tulivyoanza kuangalia kipindi. Niite Sizia Puya, niko na rafiki yenu hapa.
Yes, Teresa Mbulumi, karibu sana kwenye kijiwe chetu tupige soga 1 2 3. Sawa kabisa, tumependeza kama unavyoona, tumependezeshwa na Nei 108, anapatikana pale Bamaga. Ukienda pale utapata nguo kama hii. Mimi leo blouse yangu nimechukua pale ni ya polka dots ya red. You just know that you can never go wrong with something that has polka, either in black, red, white.
Kabisa.
Lazima upendeze na dada lao pale katupia gauni fulani hivi la jeans.
La kwenda kutambulishiwa ukweni.
Aha.
Ukivaa ili mama mkwe anakupitisha, yani siku hiyo hiyo unakuwa tayari mke wa mtu bila mashaka mengi.
Kabisa, kabisa.
Kabisa. Na hivyo ndivyo tunavyoianza siku kwenye Jumatatu hii nzuri sana. Karibu, na kama ilivyo ada tunaanzia Jamvini, na leo Jamvini tuna mgeni na tunajadili kuhusiana na umuhimu wa binti kuwa na ujuzi wa emotional intelligence, uwezo wa kuhimili kama sio kudhibiti hisia. Karibu hapa Jamvini. Kama ilivyo ada, Jamvini hapa tukikutana tunakuwa tunazungumza na kujadili. Hapa jukumu letu kubwa ni kukupa wewe maarifa. Kama tulivyokubaliana, binti tunamtoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Sasa hauwezi kuwa binti bora kama hauna maarifa, na tunakuletea maarifa kutoka kwa wajuzi, wataalamu mbalimbali. Na leo bwana, hapa mezani mada yetu leo tunakwenda kuzungumza hii, ukiitaja kwa lugha ya kigeni na kuwa iko vizuri zaidi. Kiswahili chake cha moja kwa moja nitakisema, lakini tuibebe zaidi kwa lugha hii ya kigeni ili tuweze kuelewa zaidi. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa binti kuwa na ujuzi wa emotional intelligence. Hicho ni nini kwa Kiswahili cha haraka haraka au tafsiri ya moja kwa moja? Wanasema hii ni hisia akili, lakini ni pale ambapo unapoweza kutumia hisia zako na akili zako kwa wakati mmoja. Inakuwaje? Unafanyaje? Vinakuwaje? Leo utakwenda kujua, lakini nikusisitize tu, huu ni ujuzi muhimu sana sana kwako wewe binti, kwa sababu utakusaidia kwenye maeneo mengi sana. Karibu ujiunge nami ukapate kujifunza na hautaondoka kama ulivyokuja. Hiyo ni ahadi ambayo nakupa. Karibu sana. Karibu dada.
Asante.
Mwenyewe mrembo, umependeza.
Kama wewe.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo. Asante kwa kuja kwenye Binti Bora na kuwa tayari kuzungumza na mabinti.
Asante sana.
Tunaongelea emotional intelligence, lakini kabla hatujakwenda huko, anza kwanza kwa kujitambulisha. Mimi nakufahamu, ila wanaotuangalia muda huu hata hawajui wewe unaitwa nani. Karibu.
Mimi naitwa Nasra Nasor Omar, ni daktari lakini nime specialize kwenye masuala ya afya ya wanaanga. Na hapo hapo kwenye afya ya wanaanga kuna kitu tulijifunza pia kwenye masuala ya human intervention. Human intervention ni suala moja ambalo tunajifunza kuangalia hisia za wanaanga na namna gani wanaweza kucope na mazingira magumu. Lakini hapo hapo ndo tukaanza kujua sasa kumbe kuwa na hisia ni muhimu sana kwenye kazi zetu. Na katika kitu ambacho tunakiangalia kwa miaka mingi tulikuwa tunahisi kuwa genius au IQ yako ikiwa kubwa basi wewe umefanikiwa. Lakini studies zinaonyesha kwamba ukiwa na emotional intelligence, ukiwa unaweza kuzimiliki, kuzitambua, lakini pia kuzitambua hisia zako, lakini kuzitambua hisia za wengine katika kufanya kazi pamoja, basi unajikuta ni mtu ambaye umefanikiwa zaidi.
Sawa, umeelezea kidogo wakati unajitambulisha ukaingiza umuhimu na unasema ni madaktari bwana. Nitamani uishie kwenye kujitambulisha, ila sio mbaya, umefanya vizuri kwa sababu umeongeza shauku, yani tuangalie muda huu. Sasa hebu tuambie, tukisema emotional intelligence, vitu gani vinaingia humo ndani, nini kinahusika, ina maana gani zaidi? Karibu.
Emotional intelligence ni kuweza kutambua kwanza hisia zako, kuweza baada ya kuzitambua tayari uwe unaweza sasa either kuzi control, sawa au kuzileta juu, kwa sababu kuna hisia ambazo tunadhani ni hisia nzuri, lakini kwa wakati gani? Yaani ukiwa na furaha ya kupitiliza kuna vitu vitakupita, au ukiwa na huzuni ya kupitiliza kuna vitu vitakupita. Uelewa wa wewe kutambua sasa hisia hizi na wakati huu, je, zinaendana? Kwa hiyo ndio emotional intelligence, uwezo wako wa kujua, wa kutambua, lakini wa kuzimiliki hisia zako, na tunaweza tukasema hivyo.
Okay. Kuna aina ngapi za emotional intelligence au levels ili tuweze kupata udadavuzi zaidi?
Naam, kwenye emotional intelligence kuna mambo matano ambayo tunayaangalia. Kwanza, ili uweze kuzimiliki hisia zako, ni lazima kitu cha kwanza uzijue hizo hisia. Kwa hiyo kuna self awareness. Mimi najua nikiwa niko kwenye kipindi fulani na kuwa na hasira, sawa eh? Kwa hiyo hizi hasira, je, nikiwa na meeting maalum nitaweza kuzimiliki ili niweze kufanya kazi na watu wengine? Au nikiwa na hasira, je, nitaweza kufanya kazi za kwangu mwenyewe? Labda una project zako, kwa hiyo unasema leo sijisikii tu, kwa hiyo siku nzima unalala, basi pale utakuwa ume compromise emotional intelligence. Hiyo ni ya kwanza ambayo ni ile kutambua hisia zako. Lakini ya pili ni self regulation. Umeshazitambua sasa, unaziregulate vipi? Wakati gani una act vipi? Kwa sababu kuna watu wengine tunasema unaweza ukatoka nyumbani kuna magomvi na watu nyumbani, lakini ukifika kazini tu, sawa eh? Wewe ndio siku hiyo umefurahi, unachekesha watu, tayari umezimiliki hisia zako za nyumbani, hujazileta mezani kazini. Kwa hiyo self regulation, namna gani ya umeshazijua sasa, lakini namna gani ya kuziregulate, kuzidhibiti.
Kuzidhibiti.
Hiyo ni kitu cha pili. Lakini level ya tatu ni empathy. Ni empathy unaweza kusema ni kama vile kuhisi huruma, lakini sio tu huruma, ni namna gani unaweza kuzielewa hisia zako, ni namna gani zinamuaffect mtu mwingine. Sawa, kama mimi nikiwa na hasira sana sasa hivi, maneno yangu nitakayozungumza, je, hayatamuaffect Dasizia? Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine, kwamba kwenye empathy tunasema ni kama vile umevaa kiatu cha mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo empathy ni namna gani ya kutambua hisia zako, namna gani zinamuaffect mtu mwingine. Na hapo hapo kwenye empathy kuna madaraja matatu ya empathy. Kuna zile unaweza kuzitambua kwamba nikijua sasa hivi Dasizia amekaa hivi, najua sasa hivi ana hasira. Hiyo tunaita cognitive empathy. Sawa? Lakini kuna ile social empathy. Kuna tukionana na watu tunafurahi, kutengeneza urafiki au kutengeneza rapport. Lakini kuna kitu kingine tunasema ni empathic concern. Ni kama vile unaona huruma, lakini huruma hiyo imeambatana na mapenzi. Kwa mfano, mama anajua sasa hivi mtoto wake akiwa hivi, mtoto mchanga, ni wakati wa kumnyonyesha. Au unasema mtoto huyu sasa hivi analia sana, labda ni wakati wa njaa. Kwa hiyo hizo ndio ni zile level za huruma sasa. Lakini swala la nne ni swala la self motivation. Ikiwa una hisia, kuna vitu gani ambavyo vinakufanya wewe uendelee kufanya kazi hata kama zile hisia ni mbaya sana? Kwa hiyo motivation, vitu gani ambavyo labda mimi nikisema mimi nikiwa na hasira lakini nikiwa na project zangu, labda unaenda kupiga mbio, sawa, au unasema unasoma kitabu, au una kitu chochote ambacho kinakufanya, au unasikiliza mziki.
Au unasikiliza muziki, unakula chakula unachokipenda.
Kwa hiyo naam, kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio self motivation ambayo ni daraja la nne la hisia. Lakini kitu kingine ni social relationship. Kuna watu wengine hawawezi kabisa kutengeneza mahusiano na watu wengine, na hatusemi tu mahusiano ya mke na mume, sawa, lakini tunasema mahusiano labda wewe na majirani, mahusiano yako wewe na familia nyingine, mahusiano yako wewe organization moja na organization nyingine. Kwa hiyo hapo ndo unaweza kuzisema hizo ni level au ni madaraja ya emotional intelligence.
Okay, wakati unaelezea madaraja ulisema hapo kwamba mtu katoka na hasira nyumbani, lakini akifika kazini yuko kawaida. Huyo ni mtu wa aina moja, huyo ameweza kudhibiti. Lakini kuna yule mtu ambaye Katoka nyumbani kaudhiwa hiyo siku, watu wote, kama ni ana nafasi labda ofisini au yeye ni bosi, ni kiongozi, basi siku hiyo watu wote mtakoma. Hata kama hana nafasi yoyote pale, yani mnajua sasa leo Dasize leo jamani tusimsemeshe kitu. Yani mimi huwa nasema anakuwa ameandikwa usoni, yani unaweza ukamsoma usoni, leo ana alama za kuuliza nyingi. Sasa hivi namna gani namna sahihi ya kwamba huyu mtu ambaye hawezi, yani yule mtu ambaye anaandikwa, yule mtu ambaye akiwa na shida basi inakupa sasa kila mtu atapata shida pia. Nini afanye ili aweze kurudi kwenye hali ya kawaida? Yani awe anapitia jambo gumu lakini bado anaweza kudhibiti, bado anaweza kukua kawaida, anaweza kushiriki kwenye mambo ya kijamii, anaweza kufanya kazi, anaweza kudeliver. Kitu gani afanye?
Mimi katika kitu ambacho nakiangalia sana ni turudi kule kule kwenye daraja la kwanza kabisa la emotional intelligence. Ni namna gani ya kutambua, kwa sababu kuwa na emotional intelligence ni lazima ukubali kwanza una tatizo la kutoweza kudhibiti hasira zako. Kwa hiyo kwanza tambua kwamba una hilo tatizo, kwamba mimi nikikasirika lazima nitavunja vyombo.
Vikombe.
Lazima utambue hilo. Baada ya hapo tafuta watu ambao watakuelekeza, ambao tayari wao wanaweza kudhibiti hasira zao. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, pima wakati unafanya hiki kitu, je, hasara nikizipima hasara na faida zinawiana, au hasara zina uzito zaidi au faida zina uzito zaidi? Kwa sababu mwanzo tulisema hisia zako ulizokuwa nazo sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja tu. Huyo ni wewe, Mwenyezi Mungu kakutengeneza hivyo. Ni lazima kuwe kuna hisia. Kila kitu kimetengenezwa kwa hisia. Wewe ukitaka kwenda kununua nguo, lazima uipende kwamba nimependa nguo hii. Au leo umesema sasa hivi nabadilisha style yangu labda ya mavazi, ni hisia. Au unasema nataka kuanzisha kitu fulani au organization fulani, hisia. Kwa hiyo hisia zetu ni valid, lakini wakati gani unazileta hisia hizo na kwa nani, au ni nani mwingine ambaye anaziona hizo hisia, either atapendezwa nazo au hatopendezwa nazo.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa tunayezungumza naye sasa hivi inawezekana anatamani sana kujifunza, anatamani sana kujua zaidi kuhusiana na mambo ya emotional intelligence. Tumesema huu ni ujuzi wakati nafungua. Unajifunzia wapi? Nini ufanye ili uweze kuwa sasa na huo ujuzi? Yani ajue kiundani sana kuhusiana na masuala ya emotional intelligence ili awe ni mtu ambaye anaweza kudhibiti, anajitambua, anaweza kuzibeba, yuko na empathy na vitu vyote hivyo. Tunajifunzia wapi?
Maisha yanakufunza, na maisha hayakufunzi ikiwa hujakubali kujifunza. Kwa hiyo kama una uwezo wa kudhibiti hasira zako, haijaanzia hapo. Hebu tuangalie nyuma kidogo, ulikuwaje? Sisi kwetu Zanzibar tuna nahisi culture imetuweka hivyo kwamba ni watu wa aibu aibu hivi, ni watu ambao hata kama tunajua vitu tutaogopa kuvisema. Sawa, ni culture, ni malezi, ni mazingira yalivyotutengeneza. Lakini kuna watu ambao ni Wazanzibari kama mimi hapa, lakini mdomo kamdomo.
Lakini unautumia vizuri.
Naam, ndio hivyo kwamba sikuwa hivi mwanzo. Nilikuwa ni mtu mwenye aibu, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuzungumza hisia zangu, nilikuwa nahisi nikizungumza hivi mtu gani ataniona hivi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ya maisha, kwanza umekubali una hilo tatizo, labda una low self esteem, kwa sababu ya maisha ukasema basi acha nijifunze kwanza kudhibiti hasira zangu. Kwa hiyo ukiona sehemu ambayo mtu amezungumza kitu cha kukukera, sawa, sio kila kitu anachokizungumza mtu. In fact, wakati mtu anazungumza na kupa wewe feedback, wakati mwingi sana hakukusudii wewe. Wakati mwingi sana ana reflect back maisha yake yeye. Kwa mfano umetoka hapa Dasize umependeza, alafu akaja mtu anakuambia leo hata sijaona kitu ambacho yani sioni kama umependeza.
Yaani ilo gauni sio limekaaje kaaje? Alafu mimi najiona nimependeza hatari.
Sasa wewe kinakuuma nini? Yani yule amezungumza, najua ni ngumu sana, lakini hii ni skill, Sawa, ni maisha na kutengeneza hivyo kwamba hata akisema mimi nahisi nitabadilika, hutobadilika. Kwa hiyo ni hisia ambazo ni valid. Kwanza tunaelewa mtu na hilo tatizo, lakini uwezo wako wa kuhimili watu wengine wanazungumza nini na wewe ujibu nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo havina majibu. Yaani yeye amezungumza kwa hisia zake, hautakiwi ujibu. Wewe umesema mimi sijapendeza, halitakiwi tena likukae ukarudi nyumbani ukasema jana sijajipaka vizuri, sawa, ukaanza kujitafuta wewe, kumbe yeye ndio ana labda low self esteem, hawezi kupendeza kama wewe. Kwa hiyo ulichukulia hivyo. Kwa hiyo ni namna gani wewe mwenyewe unajifunza. Na hapa hapa tunasema ukiwa una tatizo hilo, sawa, tunaangalia nyuma, umelelewa vipi, maisha yako yalikuwaje, kuna traumas, sawa, kuna makovu ambayo unayaleta sasa hivi kwenye maisha yako.
Tena nikukatishe dokta hapo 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 kwenye trauma za utotoni, malezi. Kuna swali nataka kabla hujadadavua zaidi turudi hapo kwamba ni kwa kiasi gani malezi yanachangia kuharibu hisia za watoto au kumtengeneza mtu ambaye anakuwa hana uwezo wa kudhibiti hisia. Wazazi wanatuangalia muda huu, wana watoto wadogo, hata kama ni wakubwa, lakini bila kujua, kutokana na namna mtoto anavyolelewa kwenye familia. Familia ndio support system namba moja ambayo mara nyingi watoto wanaitegemea. Ukiwa umelelewa kwenye mazingira ambayo hakuna upendo na baadhi ya vitu, wajikuta unakuwa ni mtu aina fulani. Je, ni kwa kiasi gani malezi ya tamaduni zinazomkuza yule mtoto au mazingira aliyokuzwa yanamchangia kwenye kuharibu uwezo wake wa kudhibiti hisia?
Mimi niseme katika asilimia kubwa ya uwezo wako wa kudhibiti hisia zako au wa kuzitambua hisia zako ni wapi umetoka. Ndio huko tunasema umetoka kwenye familia gani. Wao je, walikuwa wanakuonaje? Kwa sababu mimi unavyoniambia usivae kitu hiki, unipe sababu kwa nini nisivae kitu hicho. Au unaniambia usifanye hivi, kwetu sisi huambiwi, unaambiwa plain like that. Kwa hiyo huwezi hata kuuliza. Na kitu ambacho unaweza kuwa una tatizo labda darasani una tatizo, lakini unaogopa sijui niende nikauliza hili ni swala, ni swali kweli au ni kitu cha kijinga cha kuuliza. Kwa hiyo asilimia kubwa ya tunavyotengenezwa sasa hivi tulivyo, vingi vinatoka huko. Kwa hiyo uelewa ni jambo moja, mpaka ujielewe kwamba mimi nina tatizo, ndio unaweza kupona hilo tatizo. Kwa hiyo mimi nasema familia ina nafasi kubwa sana na malezi yana nafasi kubwa sana, kwa sababu kama ukimwangalia mtoto ambaye anaambiwa we kila siku pocho, sawa, pocho ni mtu ambaye kilaza tunasema kwetu Zanzibar, tunasema pocho ni kilaza. Kwa hiyo kila siku, au unakuta nimekuja nyumbani nimepata maksi 80, alafu naniuliza haya, rafiki yako kapata ngapi? Na naanza kudoubt ability yangu mimi kupitia mtu mwingine.
Ya rafiki yako.
Huyu mtu siku zote atakuwa anaangalia fulani kafanya nini ili na mimi nifanye kitu gani. Kwa hiyo ndio maana tunapata watu ambao wanaiga vitu, tunapata watoto ambao wanahisi maisha ya mtu mwingine ni mazuri zaidi kuliko maisha ya kwao, na hapo hapo tunapata watu ambao wana uhalisia wa kwao sio ule ambao tunauona. Kwa mfano kwenye social medias. Sasa hivi watu wengi wako kwenye social medias, vijana wengi wako social medias, na ukiangalia Tanzania ina asilimia zaidi ya 70 ya vijana ambao ni chini ya miaka 35, na wengi wao wako kwenye social medias. Kwa hiyo atamuona fulani kafanya hivi, basi mimi nifanye hicho hicho. Kwa hiyo bado unaendeleza tu maumivu, kwa sababu kule nyumbani ulivyotoka uliambiwa fulani, je, fulani kafanya nini? Hicho ndicho ambacho kinatufanya sisi watoto na especially wasichana, kwa sababu mtoto wa kike ataambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, lakini mtoto wa kiume ataambiwa wewe ni kidume, atafanya vitu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia watoto wengi wa kiume wana confidence zaidi kuliko watoto wa kike, kwa sababu malezi pia unakuta labda yani haujawahi kuwa appreciated, hujawahi kuambia umependeza, na mzazi wako hajawahi kukuambia umependeza,
Hajawahi kukwambia we mzuri.
wewe mzuri. Kwa hiyo siku zote ukiwa unajiangalia utaanza kutafuta fault kwanza. Hapa hiki kipele leo Sawa? Instead ya kuangalia kwamba wewe ni binadamu umeumbwa katika umbile zuri kwanza. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona na especially kwa watoto wa kike ni suala la mimi, yani si nikimaliza hapa yangu yameisha. Wengi tunahisi kwamba nitasoma, nitazaliwa, nitasoma, nitaolewa and that's it. Yani hakuna mwendelezo hapo. Na zote hizo tunaziambatanisha na maisha ya mtu mwingine. Kumbe unavyotakiwa wakati unaingia kwenye maisha mengine, tayari wewe ujipambanue wewe ni nani kwanza, then uingie sehemu ambayo unaijua. Tunajua watu wengi tunaingia kwenye kiza hicho. Unaweza kuingia sehemu ambayo huijui kwa sababu labda unaenda kutengeneza mahusiano na mtu ambaye hujazaliwa naye, hujalelewa naye. Kwa hiyo ni lazima kutakuwa kuna hizo hisia ambazo zinakufanya wewe urudi nyuma. Lakini unapoingia kwenye mahusiano kama hayo, ukajua kabisa mimi ni fulani, kabla ya yote, hata kama sijaambiwa nimependeza, tayari jikubali mwenyewe. Sio lazima umsubiri mtu kwa sababu mimi mume wangu haniambii nimependeza basi ndio sijapendeza. No, wewe kwanza jikubali ili watu wengine wakukubali. Na ni safari ndefu.
Sana.
Safari ndefu kwa sisi wasichana ni safari ndefu sana kujikubali. Na hiyo inatokea wakati mwingine hata wazazi wetu bado mpaka sasa hivi anasubiri mume amwambie kapendeza ndio atafurahi. Ni kitu ambacho pia tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo emotional intelligence ipo katika madaraja yote ya maisha yote, na ni sehemu ambayo usipofanya vizuri basi kwengine kote kunaharibika, kwa sababu tumezoea ile IQ, tumezoea akili ya kufanya vitu vya kuonekana, umevumbua hiki, umevumbua hiki, lakini kutengeneza mahusiano huwezi, kukaa na watu vizuri huwezi, wewe kila kitu kinakukasirisha, au wewe saa zote unahisi mtu mwingine ana maisha bora zaidi kuliko maisha yako.
Unaharibika.
Kwa hiyo unajikuta badala ya kufanya vitu vya kujenga zaidi, unafanya vitu vya kukuumiza zaidi.
Okay, sasa naomba uwape ushauri wazazi namna sahihi ya kulea watoto ili kuwasaidia wawe ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuhimili hisia zao na za watu wanaowazunguka.
Mimi nahisi kitu cha kwanza ni kuona kwamba mzazi ni kama mashine ya kutengeneza kitu, au tunaweza kusema mzazi ni kama industry inatengeneza vitu. Ukiwa unataka kutengeneza kitu, basi kitengeneze kitu ambacho wewe unakipenda. Umemzaa mtoto wako, basi fikiria mtoto huyu atakuwa vizuri zaidi ikiwa sawa. Mimi naamini mtu akikaa akisema mimi maisha yangu yalikuwa si mazuri kwa sababu 1, 2, 3, tayari umeshajua matatizo gani ambayo yamekufanya wewe usifike pale, basi yale matatizo usiyahamishie kwa mtoto. Au umekuta labda umelelewa katika mazingira ambayo labda wazazi wawili saa zote wanapigana, au wazazi wawili saa zote wako kwenye magomvi, mtafaruku, basi angalia ni namna gani wewe unaweza kumwepusha mtoto kuyaona magomvi au kuona kama mahusiano kama haya siku zote basi no, ili yawe sahihi ni mahusiano ambayo saa zote ni purukushani.
Magomvi.
Kwa hiyo ni jambo jingine. Lakini jambo jingine, mfundishe mtoto kuelewa, kuzijua hisia zake, kwa sababu mtoto, kwa mfano mtoto anaumwa au mtoto wa kike let's say, kuna watoto wengi ambao wakipata period za mwanzo wakivunja ungo hawasemi. Na hicho kitu ni kwa sababu mtu anaogopa mzazi wake asije akampiga, au unaweza kusema mimi siwezi kusema hivi kwa mama kwa sababu nahisi ni matusi. Ndio hapo unapata mwalimu mwingine anakuelekeza. Kwa hiyo nahisi ni vitu tu vya kuangalia wewe umetoka wapi, ni vitu gani ambavyo ulikosa. Basi hivyo vitu ambavyo umekosa ni vizuri sana kuviangalia ni namna gani ya kumpatia mtoto.
Sawa. Ushauri ni mzito sana. Wanasema kushauriwa ni kitu kimoja, ila kufanyia kazi kile ulichoshauriwa ni jambo lingine. Hiyo salamu ziwafikie wazazi popote ulipo. Una jukumu kubwa sana la kumtengeneza huyo binti, huyo kijana wako Kuwa mtu ambaye anaweza kuhimili hisia zake. Tumalizie na ushauri wako kwa wasichana. Mimi hapa nataka ushauri upande huo wa kudhibiti, kuhimili au kudhibiti hisia, lakini pia ushauri wako kwa ujumla. Wewe ni binti ambaye na wewe pia sasa hivi ni dada mkubwa, umepitia mengi, najua hukosi neno la kuambia. Karibu.
Naam. Kuna vitu sisi mabinti tunapitia, lakini katika kitu ambacho nimejifunza ni historia yako ya maisha haitakiwi iwe ndiyo suluhisho la maisha yako ya sasa. Kwamba labda umepitia maisha magumu sana, labda sisi hatujui kilichokupata huko, lakini ikawa kila ukitaka kumove unaanza kufikiria kule nyuma. Sasa mimi nilifanywa hivi, mimi nilifanywa hivi. Tayari zile ni hisia, tunaelewa zile ni hisia na zipo na haziwezi kuondoka, lakini unahisi zile hisia unapozibeba na kuzileta kwenye uwanja wa mapambano. Ni kama vile unaenda kwenye vita umebeba mzigo mzito, alafu kuna mwingine yuko kwenye vita hivyo hivyo, yeye ni mwepesi. Nani anaweza kafika haraka? Yule mwenye mzigo mwepesi. Kwa hiyo kama unataka kweli kuyashinda maisha, tunaelewa, sio kwamba hatuelewi. Sote tunapitia maisha au tunapitia historia ambazo labda hazisemeki au historia ambazo labda tulitamani tuwe na historia nyingine tofauti, lakini ndio zishapita, ndio historia, hukuwa na control nazo. Kwa hiyo je, hizo ndo uzichukue, ndo uzibebe kichwani, utuambie kwamba mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu mzazi wangu anifanya hivi? No, ni uwezo wewe wa kujikubali kwamba naam, hizi ni hizi zilitokea, lakini najifunza nini kutoka katika hisia hizi ambazo niliziwahi kuzifikiria, niliziwahi kuzipata, na ni kitu gani ambacho kitanifanya mimi niondoke kwenye madhila haya. Kingine ni kutafuta watu ambao wamefanikiwa kwenye suala la emotional intelligence. Na emotional intelligence ni kitu ambacho unajifunza kila siku. Sio kila mtu atajua kila kitu kwa wakati mmoja, na hakuna mtu ambaye aliwahi kugraduate emotional intelligence.
Kabisa.
Mimi naweza nikawa niko mzuri kwenye empathy kwa sababu ndio kitu ambacho nakipractice kila siku, lakini nikawa niko vibaya kwenye self regulation. Kwa hiyo bado unajifunza, au unaweza ukazijua hisia zako, lakini mtafute mtu ambaye tayari unajua kabisa huyu hata litokee vipi jambo, basi ata madhila yake yote ataweka pembeni, atafocus na kile kitu ambacho kipo mbele yake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wasichana kwamba tuna madhila, tuna historia, tuna mabaya mengi labda, au historia ambazo zimekuwa kama mizigo, lakini haupaswi huo mzigo kupeleka kwenye uwanja wa mapambano.
Kabisa. Haya, tumalizie na kuwaambia pengine wanaotuangalia muda huu, anayetuangalia muda huu anatamani kujifunza zaidi kutoka kwako, lakini amepata muda mchache sana hapa kwenye mahojiano yetu, na kama unaruhusu watu kukutafuta kwa njia ya simu ni sawa ukitaja namba yako ya simu. Kama hauko comfortable na hilo, unaweza kutaja page zako unazotumia mitandaoni, lakini kama uko sawa kwa namba ya simu na mitandao, unaweza kututajia vyote ili watu wapate ushauri zaidi kutoka kwako. Karibu.
Haya, asante. Mimi namba yangu ya simu ni 0718 21 01 48. Na mtandao wa kijamii ambao natumia zaidi katika masuala ya coaching unaitwa Sprint X. Sprint ni S P R I N T, alafu kuna X Intellect. Intellect I N T E Inte, alafu double L E C T, Intellect. Lakini kuna peji yangu mimi mwenyewe binafsi ambayo ni Dr., yani dr.Nasra Nassor. Hapo ndio katika peji ambazo nazitumia sana kwenye masuala ya ushauri.
Hama kwa hakika leo umetushibisha na mengi uliyoyasema hapa ni ya uhalisia na kwenye maisha ya kila siku. Asante sana Dr. Nasra, tumejifunza vingi.
Asante sana Dasizia.
Karibu tena Binti Bora.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, Dr. Nasra ameongea mambo mengi sana. Mi kubwa niloondoka nalo ni kutokubeba madhira ya kihisia na kuyapeleka kwenye uwanja wa mapambano. Uzuri ni kwamba kwenye uwanja wa mapambano tunakutana na watu ambao wamepitia vitu tofauti kabisa na sisi. Ukiyabeba na kwenda nayo itakuwa ni sababu moja wapo kurudisha nyuma. Kabla ya kumtafuta mchawi, hebu jiangalie kwenye kioo na ujitathmini. Ni kwa kiasi gani umechangia kufika hapo ulipo na ni kwa kiasi gani wewe umekuwa ni sababu ya kukurudisha nyuma kwenye hizo ndoto zako kama sio malengo yako. Hapa ni Jamvini. Natumai umeshiba hasa hasa hayo maarifa ambayo umeyapata siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, endelea kukaa hapo hapo, bado Binti Bora inaendelea.
Haya, huyo ni Dr. Nasra na amezungumza mengi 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 sana mazuri, na hili somo la leo la ukomavu wa kihisia, kama nipo sahihi kwa lugha ya Kiswahili, ni somo muhimu sana kuwa nalo, au ni kitu muhimu sana kufahamu, kwa sababu katika maisha yetu tunapitia mambo mengi, stress za kazini, stress za mahusiano, yani ni mambo mengi, yani kila siku ukianza asubuhi mpaka ukaifikia jioni, sikio hujapata jambo la kukukaraisha au jambo la kukufanya uwaze katika namna ambayo yani hiyo siku unamshukuru Mungu, kwa sababu saa 1 mpaka saa 4 itaenda sawa, saa 5 mpaka saa 6 kikishatokea kitu hapo katikati. Kwa hiyo kusema kweli lazima ujue namna gani unaweza ukadeal na hisia zako ili uendelee kufanya mambo katika namna iliyo sahihi. Kama mimi nimependa sana aliposema kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshakuwa na ukomavu wa kihisia, hata kama ametoka nyumbani amekutana na makorokoro ya aina nyingine yote, lakini atafika kazini ataendelea, atachekesha watu, atafanya kazi vizuri na wafanyakazi wenzie na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hili ni Dr. Nasra ametuambia leo, lakini ni muhimu kutafuta vitabu, kutafuta watu wa kuzungumza nao ili tuweze kulielewa hili somo vizuri zaidi, kwa sababu naamini usipoweza kucontrol hisia zako, kaa unaenda ile namna zinaweza kukupeleka, mwisho wa siku ndo haya tunakuja mambo ya afya ya akili, mtu anakuwa hauko sawa au unakosea.
Kabisa kabisa. Na nikukumbushe tu kwamba kama kuna kitu muhimu kwenye maisha au ujuzi mzuri wa kuwa nao, hasa kwa sisi mabinti, kwa sababu sisi bwana watu wa jinsia kike tumeumbwa katika namna ya kuendeshwa zaidi na hisia. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe binti kubeba au kufahamu au kuwa na ujuzi wa kuhimili hisia zako, kwa sababu mwisho wa siku watu watafanya vile wanavyotaka wao, watu watakutenda namna wanavyotaka wao, watu watakukera kwa namna wanavyotaka wao, lakini namna utakavyoyabeba, namna utakavyoyachukua ni maamuzi sahihi sana ya kuyafanya. Ukikubali watu wakuendeshe kwa namna wanavyotaka wao, watakupelekesha sana. Lakini ukikataa, hakuna mtu ambaye atasogea, na watu watajifunza na watajua namna nzuri ya kuja mbele yako, kwa sababu wanajua wewe unaweza kujibeba kama sio kubeba watu wengine. Au sio Blue?
Kabisa.
Sababu ukichukulia kawaida kawaida unaweza ukajikuta kila siku watu wanakupelekesha, kila siku watu wanakusukuma.
Ni kweli. Watu wanakupelekesha. Ndo kama the little things ambazo ameongea Dr. Nasra. Kwa mfano unakuja kazini wewe mwenyewe unajua kabisa leo mimi nimetupia, nimependeza. Nakuja mtu ilo gauni. Sio ilikuwa na kweli kama huna ukomavu wa kihisia unaweza ukaanza kujihisi vibaya, au mimi ngoja niende nyumbani labda nikabadilishe ndo nifanye kipindi, au mimi jamani leo siwezi kutoka, msinipe interview, siwezi kufanya hivi. Yaani unapoteza ile confidence kabisa. Lakini wewe kama unajiamini utasema labda yule wivu unamsumbua au ana matatizo yake tu mengine ambayo yanamsumbua, haihusiani na mimi. Kwa hiyo ni muhimu sana tena sisi kama mabinti ambao wengi wetu wana low self esteem, hawajiamini, ni muhimu sana kuwa na ukomavu wa kihisia, kwa sababu ukomavu wa kihisia utakufanya ufanye mambo kwa ujasiri, utakufanya uwe na mawazo yako binafsi, hautayumbishwa. Iwe ni bosi wako kazini, kama anataka uende katika njia isiyo sahihi, wewe utafuata njia isiyo sahihi. Kama ni mwanaume, utajua nini cha kufanya. Kwa hiyo tuendelee kulitilia mkazo.
Dada, naona umekwiva. Umekwiva hasa jamani, hayo ni ya kwetu. Wewe yachukue yale mazuri, yale mengine ambayo hayako vizuri tuachie sisi wenyewe, sawa? Akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Changanya na za kwako.
Tutoke hapo kwenye Jamvini twende kwenye ua linalochanua. Na leo kwenye ua linalochanua tuko na binti. Huyo si mwingine anaitwa Audria. Anafanya nini? Amekuja na kitu gani kwenye Binti Bora? Amekuja kutuhamasisha kwenye eneo gani? Ungana nasi ukapate kufahamu kuhusiana na binti huyu. Karibu, hili ni ua linalochanua. Hapa kwenye ua linalochanua tunakutana na binti ambaye tunamleta kwako kwa lengo la kukuhamasisha wewe binti kutoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora, na muhimu zaidi kukuonyesha ya kwamba hata wewe unaweza ukafanya jambo kwenye jamii yako, kwenye hicho ambacho unakitamani, unaweza kutimiza ndoto yako, lakini lazima ianze na wewe. Binti huyu atakwenda kukuhamasisha na kukuamsha, kukuonyesha yeye kama ameweza kuanza, basi hata nawe pia unaweza kuanza. Karibu ungane nami ukajue ni nani, anafanya nini na atakuhamasisha vipi siku ya leo. Karibu sana. Karibu sana mgeni wangu.
Asante.
Jitambulishe, tuambie unaitwa nani, na hapo hapo kwenye kujitambulisha utuambie wewe unafanya vitu gani, vyote unavyovifanya viorodheshe hapo. Karibu.
Okay, mimi naitwa Audria John. Ni mwanafunzi wa chuo cha Bandari.
ila pia ninajishughulisha na mambo ya sanaa, ila pia na kudesign mavazi na kuuza pia kwa jumla na rejareja.
Okay. Ukisema sanaa, sanaa ni kitu kipana sana, kunaingia vitu vingi sana. Kuwa specific, tuambie kwenye sanaa unafanya nini na nini.
Yes. Na nafanya sanaa ya uigizaji. Mimi ni mwigizaji, ila pia ni modo, nafanya mambo ya umodo. Ndiyo.
Modo ndo kwa Kiswahili ni mwanamitindo, kwa hiyo ambaye ndo umelisikia neno kwa mara ya kwanza. Karibu sana Audria.
Asante.
Ilikuwaje mpaka ukawa modo alafu ukawa na mwigizaji? Tuanzie kwenye modeling, kuwa mwanamitindo.
Yes, tuanzie kwenye mwanamitindo. Ilikuwa hivi, toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda sana. Alafu uzuri nilipata bahati, wazazi wangu walikuwa walikiona kipaji toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo wakawa wananisupport. Kwa hiyo nilikuwa na pia nagombea shule mambo ya umisi mpaka ninafika form 4. Nilivyomaliza form 4 mimi nilienda chuo moja kwa moja. Kwa hiyo pia nilipofika chuo ndo unajua harakati zile za chuo ndo inakuwaga kama serious fulani hivi, wanafanya serious. Kwa hiyo majuzi hapa ilivyotokea ndo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kugombea na kuonekana.
Okay.
Yes, niligombea Miss Bandari.
Na ulishika nafasi ya ngapi kugombea Miss Bandari?
Nilitoka top 5.
Okay. Wakati unaelezea hapo historia umetuambia kwamba wazazi wako walikusapoti vipi? Mimi nataka nijue kwa nini? Kuna wazazi wanatuangalia sasa hivi, ukiishia tu kwenye kusapoti wanaweza wasielewe, labda walikuwa wanakupigia makofi au walikuwa wanakushonea nguo. Hebu tuambie walikuwa wanakusapoti kwa kufanya vitu gani?
Yes. Babangu na mamangu yani walikuwa wanaona kile kipaji kipindi nakuwa, kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya mara nimetembea, anajua kutembea, watu wananipigia makofi, natembea kimisi vile zile catwalk.
Catwalks zile.
Alafu pia nilikuwa napenda mambo ya mavazi. Alafu pia mimi mamangu pia ni design. Kwa hiyo ana design mavazi. Kwa hiyo ikitokea issue ya labda kwenda kuonyesha hizi audition za kuonyesha mavazi, mamangu tutakaa chini tu design vazi, naenda kuvaa, natembea pale naonesha. Kwa hiyo pia babangu huwa anapenda sana kunisupport labda masuala ya hela. Mfano nimetoka nimeenda sehemu fulani, baba ni save kiasi fulani, baba nahitaji kiasi fulani ninunue 1 2 3. Baba ni save nini ada. Yaani kwa hiyo sijai kusikia mzazi ananiambia usifanye hichi kitu, kama watu wanavyoona ukifanya masuala ya sanaa wazazi wanakuwa wako very complicated, wanasema hapana usifanye. Kwa hiyo mimi wazazi wangu huwa wananiambia yes, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo huku nasoma, huku nafanya hivyo na wanafurahi kweli.
Hongera sana kwa wewe kupata wazazi ambao wanakusupport kwenye hicho unachokifanya, sio jambo dogo.
Asante.
Na maua yaende kwa wazazi wa binti huyu. Hicho hicho mnachokifanya, mnapanda mbegu iliyo bora kwa binti huyu. Kama ulivyosema wewe mwenyewe, wazazi wengi, jamii pia sasa ya Kitanzania, Afrika specific Tanzania, huwa inaonekana kufanya kazi za sanaa hasa hizo za modeling, yani hizo ulipwende, kuigiza, ni kama unajiweka kwenye matangazo au inahusishwa zaidi na uhuni. Unaonekana kama vile unajitangaza, unataka upate wanaume wenye pesa. Kwako wewe, mtazamo wako ukoje kuhusiana na hilo?
Kwa mtazamo wangu, nazungumzia mimi binafsi. Mimi kwangu naona ni fursa kubwa ya kutangaza kipaji changu. Kwanza kabisa kutangaza labda mitindo. Naona nchi za nje mtindo unaweza kuingia labda crop top, watu wakavaa wakafanya. Kwa hiyo napenda kile kitu nije nifanye. Kwa hiyo hata mara nyingi nikikaa chini nikawaambia wazazi wangu, wanafurahi, wanasema oh yes. Kwa hiyo wanaona kwamba mimi hata nikifanya kile kitu sifanyi kwa ajili sijui nipate mwanaume au nifanyeje. Wanaona kabisa huyu ana malengo makubwa ya kufika sehemu. Kwa hiyo mimi malengo yangu nikifanya kitu nataka kifike sehemu, nikifanya kitu nataka kifike sehemu, hivyo.
Unajiona wapi miaka 5 ijayo kwenye hiyo modeling, kwenye uigizaji na ubunifu wa mavazi pia?
Yaani nikikwambia ninapojiona,
Ndio nataka upaseme sasa.
yaani najiona mbali sana. Kwa sababu hatua ambayo nimepiga huwa naandika pia kwenye diary kila mwaka. Maana hii miaka miwili ambayo kidogo nimejitambua, nimefanya, naona kabisa nimepiga hatua na naona kabisa mafanikio. Kwa sababu mamangu hatua moja ambayo waga namshauri sasa hivi ana mashine mbili zile za umeme za kudesign mavazi, zinakuwa zinaenda tofauti na zile cherehani ambazo za kawaida.
Za kawaida.
Kwa hiyo nina malengo makubwa sana ya kuja kufungua kama kiwanda cha kutengeneza mavazi na kuyatangaza, yani kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Hicho kiwanda na mimi kama nikipamocho kama naanza kukiona hivi.
Yaani huwa nakiona usiku nikilala.
Haya, natarajia utakuja kutushonea pia na sisi hapa Binti Bora tutapendeza kupitia kiwanda chako.
Sana.
Nani unamwangalia kama mtu wako wa mfano na kwa nini yeye?
Mtu wa mfano kwa Tanzania nampenda sana kumwangalia Hamisa Mobetto, mavazi yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mavazi fulani hivi ambayo huwa nayapenda. Sio kwamba huwa namwangalia yeye tu, ila huwa nayapenda yalivyo na namna yeye alivyo napenda. Yaani kwa hiyo yani yule ni mtu ambaye huwaga namwangalia sana, ananimotivate namna anavyovaa, anafanyija na dress au akienda sehemu. Yani mara nyingi yule mfano akienda sehemu fulani, unaona kabisa yani karelate na ile sehemu aliyoenda na ile vazi alilovaa.
Anavaa kutokana na eneo husika, na hiyo ndo sheria ya mavazi, unatakiwa mwanamitindo uvae hivyo. Umepata manufaa gani mpaka sasa hivi kwa hiyo miaka miwili ambayo umekuwa serious, na hata huko nyuma pia huwezi jua kile ulichokifanya nyuma pia kimekuongezea na kukufikisha hapo ulipo?
Manufaa niliyopata, naweza nikasema kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, nilipata manufaa kwanza kujulikana na watu baadhi, na Zanzibar pia niliomba pesa kidogo nyumbani, nikatoka nikaenda kusurvey Zanzibar kwa ajili ya kuonyesha mitindo yangu kadhaa na kuangalia pia nikapata oda ya kushona kwa jumla. Kwa hiyo ni moja ya nufaa kubwa sana. Manufaa ya pili pia watu wanapenda namna ninavyovaa. Pia huwa napata michongo mbalimbali, mtu anaweza akaniona unaonekana uko smart sana. Kwa hiyo mtu anasema hivi unaweza kufanya kitu fulani, unaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo najikuta nafanya vitu vingi kwa wakati huu mmoja pia.
Okay. Kwa hiyo michongo imeanza kutengenezeka. Hongera, hongera sana.
Asante.
Kwa namna ambavyo katika kila manufaa hakukosekani changamoto. Unakutana nazo changamoto, na je, unazifanya nini ili ziweze kuondoka na kuendelea kusimama imara zaidi?
Changamoto, naweza nikakutana na changamoto labda kwenye swala la kifedha, ila pia watu nini, unajua swala la sanaa, mtu pia anaweza akasema hivi huyu vipi, mbona hatumuelewi, anafanya sanaa hivi na hivi na hivi. Yaani watu wengi ambao ni Watanzania sana sana huko nyumbani kwetu tunakoishi, unakuta swala la sanaa wenyewe wanachukulia kwamba ni swala la uhuni, wakati hawajui kwamba ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kumuingizia mtu pesa na akawa mtu mkubwa zaidi akasaidia katika jamii na serikali kiujumla. Kwa hiyo pia hiyo ndo changamoto unakuta, ila pia naweza nikaimanage hivyo.
Unaifanyaje? Unakabiliana? Kwa sababu kuna mwingine akisikia jamii inamrushia maneno, inamwambia uwezi, hauna tofauti na mwanamke anayejiuza na vitu kama hivyo, inamkatisha tamaa na kumrudisha nyuma. Wewe unawezaje kuweza kuendelea pamoja na haya maneno maneno?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimejiwekea ni kwamba kwa mfano maneno yakiongelewa labda ni uhuni, ni nini, anafanya nini, hebu tuone. Hiyo hebu tuone mimi huwa inanipa chachu ya kuendelea na kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ile hebu tuone inasema kwa hiyo wenyewe wanasubiri waone matunda. Wakishaona matunda ndio wanasema kumbe hichi kitu sio uhuni, kumbe hichi kitu ni kizuri, kinaweza kikafika sehemu fulani. Kwa hiyo sio kila anayeongea, pia hata kwenye sanaa wanasema unaweza mtu akaona movie yako asiipende, lakini akaja kukupenda baadaye, baada ya kuona matunda.
Okay. Vipi kuhusu watu wa jinsia ya kiume, usumbufu usumbufu ule unaofanyaje? Baki hapo ndo wasichana wengi wanapokwama, yaani akishaona usumbufu umekuwa mwingi ana mawili. Aidha awakubalie bila kufahamu kama anakubali, au ndo imtie kichwa na kujikuta anatoka sasa kwenye mstari na kufanya vitu ambavyo tofauti. Wewe unafanyaje?
Kiukweli katika hii jinsia yetu tunapata changamoto sana. Tena sana sana ukiwa mfano unahitaji connection ufike sehemu fulani ufanyeje ufanyeje, unakutana na changamoto. Ila changamoto mimi kwa namna huwa ambapo nazikabili huwa ni namna ya uongeaji na mtu. Kwanza nasoma akili ya mtu kwamba huyu ukimjibu hivi atareact hivi, huyu ukimjibu hivi atareact hivi. Kwa hiyo huwa nasoma pia na akili ya mtu, tunaenda tunaenda pia unakuta mnakuwa hadi marafiki, anakuelewa kwamba wewe ni mtu ambaye unataka ufike sehemu fulani. Unajua jinsia hii ya kiume huwa pia inaangalia watoto wa kike, inatuangalia sisi, inatupima akili. Unakuta mwingine anakutongoza na kupima akili.
Anakuwa anakujaribu.
Au akikuona umeshaanza kuonekana, huyu ngoja nimjaribu. Kwa hiyo anakupima pia, akishaona kwamba okay, huyu yuko serious hivi na hivi. Mwingine mnaenda mstari umenyoka, mwingine akinani basi anaendelea na mambo yake.
Kwenye ni mbunifu gani anayekuvutia kwa Tanzania na kwa nini yeye?
Mbunifu anayenivutia nani, sana sana nafuatilia hao wasanii na mara nyingi ubunifu wao Huwa nafuatilia wakiwa sehemu fulani, maana mimi mambo yangu sana nataka nije ni base kwenye nguo za kike sana sana, maana huwa zinaenda sana hata nikiwa nauza pia.
Kuliko za kiume?
Yes, za kiume, kwa sababu sisi watoto wa kike unakuta tuna mambo mengi nini.
Tunapenda kuvaa mara nyingi.
Kwa hiyo huwa pia nawaangalia, unakuta mtu kaenda labda kwenye sherehe au ma celebrities wakienda kwenye sherehe nawaangalia. Ah, huyu kavaa hivi, hili gauni kalifanyije? Nitalichunguza, nitalichunguza, nitalichunguza. Pia huwa mara nyingi huwa naingia Pinterest, naangalia namna wanavyofanya hivyo. Na nataka nije nibuni kitu changu ambacho yani hichi ni cha Audria. Napenda sana hicho kitu yani.
Medi, unakuwa umeweka pale na chata yako, si ndio? Tukivaa nguo mara nyingi nyuma zinakuwa zina brand, iwe brand yako.
Unaona?
Kiongozi gani wa Tanzania ambaye unatamani kumvalisha na kwa nini yeye?
Kiongozi,
Mwanamke. So unasema unataka kubuni nguo za kike.
yes. Na kwa upande wote napenda nije nimvalishe Joyce Ndalichako.
Aha. Unasema umeshafuatilia anavyovaa na unajua mitindo yake.
Yes. Yaani mimi huwa naangalia pia, unakuta nguo za uongozi, kwa sababu familia yetu pia iko sana kwenye uongozi. Na dadangu anaitwa Salome Makamba ni mbunge pia. Kwa hiyo huwa pia naangalia anavyovaa, naangalia wabunge wanavyovaa, naangalia viongozi wanavyovaa. Naona okay. Ungeniita hapa kama kiongozi, ungeona nimekuja nimevaa pia kama kiongozi. Kwa hiyo naangalia pia kwamba kiongozi wanavaa hivi. Kwa hiyo mimi hata nikija nikapata tenda ya kiongozi, najua hapa hivi ni pia unakuta mwingine unaenda kumshonea nguo na kwamba mimi sijui kuvaa, hebu nishauri mimi kwa mwili wangu unavaa nguo gani? Kwa hiyo ukimwangalia unasema nguo fulani wewe ukivaa itakukaa fulani hivi.
Okay. Audria, kwa namna ambavyo unafanya shughuli zako za ubunifu, urembo na kila kitu, kuna binti saizi anatuangalia, anatamani na yeye siku moja awe kama wewe, awe au zaidi ya wewe, lakini anatamani kuingia kwenye urembo, mambo hayo ya kuigiza pamoja na ubunifu wa mavazi na mitindo, hajui aanzie wapi wala afanye nini. Huyu unamwambiaje?
Huyu namwambia asikae nyumbani, safari moja huanzisha safari nyingine. Kwa sababu mimi sikuanza tu vup. Mimi nilianza tu kwanza, watu walianza kuona ninavyotembea, baadaye wakaona ninavyovaa.
Unavyotembea, ulikuwa ukitembea tu kawaida mtaani, unatembea kama catwalk.
Yaani nikitembea misi misi, yani kwa hiyo the way ninavyotembea. Kwa hiyo mtu anaweza akakuona leo, ukakionyesha kile kitu kilichopo ndani yako akakuona. Kesho yake akawa sehemu fulani akakupigia simu. Mtu fulani atafaa. Kwa hiyo unaweza kufit sehemu fulani. Kwa hiyo usiogope kuonyesha kile ulichonacho wewe. Kama ni kizuri onyesha, jiamini, usijali sijui sina hela sina nini, kwa sababu mimi sina hela lakini ninakiona kwa ukubwa zaidi na ninakichangamkia. Kwa hiyo usikae nyumbani, tafuta michongo hapa na pale.
Okay.
Unaweza mfano mimi huwa pia nafanya kazi nyingine nje na hapa ili ziweze kuniingizia kipato niweze kukiendeleza kiwe cha ukubwa zaidi. Kwa hiyo usiogope, pambana, toka nyumbani, maana nyumbani fursa haziwezi kukukuta nyumbani hata siku moja. Ukichangamana na watu unakuta huyu ana mawazo fulani na mawazo fulani na mawazo fulani, ukichanganya inakuwa wazo kubwa.
Ndio anaona. Wanasema lifti nzuri ni ile inayokukuta barabarani. Hakuwezi kufuatwa na gari mpaka nyumbani. Anza safari, afu utapewa lifti ukiwa barabarani. Audria, kuna mabinti wamekata tamaa, haamini katika yeye, amefanya kosa huko nyuma, anaendelea kujihukumu mpaka sasa hivi, inamzuia kusonga mbele, anaona kama maisha ndio yameishia pale. Mshauri huyu mtoto wa kike anyanyuke tena.
Watoto wa kike napenda sana kuwashauri. Kwanza kabisa ukikosea, jiambie ukweli. Hapa nimekosea. Yaani hapa nimekosea. Ukishakosea unajiambia ukweli, kitu cha kwanza. Usijidanganye eti labda hapa nimekosea. Ukishatambua kwamba umekosea, jisamee. Ukishajisamee, mambo mengine yanaweza kunyooka. Ukishakata tamaa, maana yake tukiwa katika upambanaji, kuna vita nyingi huwa inakuwa nyuma yetu. Kwa hiyo ili uishinde hiyo vita, usikate tamaa. Ukishakata tamaa, huwa umejikatia tamaa. Wanasema mtu anayekata tamaa ni yule mtu ambaye ameshakata roho. Hata mgonjwa mwenyewe hatakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo usikate tamaa, sijui unakuta mwingine amezalishwa watoto yuko nyumbani, anaona sasa mimi hapana, nyanyuka tena.
Anaweza akapona muda wowote.
Yaani kwanza cha kwanza jiamini, sasa hapa nimeshakosea. Ukishaanguka hivi sio kwamba eti ukibaki umeanguka ndio kwamba jinyanyue tena. Nyanyuka tena, hapa niliteleza hapa, kwa hiyo niendelee sasa na safari.
Okay.
Yeah.
Nyanyuka na uendelee na safari. Hakuna kukata tamaa. Anayekata tamaa ni yule ambaye ameshazikwa chini futi 6 kwenda chini. Lakini si ambao tunatembea bado. Hamna neno kukata tamaa kwenye misamiati yetu. Umeongea vitu vingi vizuri, tumejifunza mambo mengi. Mimi pia nimejifunza mambo mengi, lakini anayetuangalia muda huu ana mengi ambayo amejifunza kutoka kwako. Yamkini anatamani kujifunza zaidi. Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii na kama utakuwa huru kutaja namba yako ya simu ili wenye kutaka ushauri wa kutafuta.
Sawa. Mtandao wa kijamii Insta natumia Odria_John. Namba yangu pia ya WhatsApp na namba moja tu ambayo ni 0694 45 46 82. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, ukinitafuta Odria na shida fulani hizo ya kiushauri, ya kivyovyote, labda una biashara yangu fulani, tunaweza tukashauriana, tukaangalia namna gani tunaweza kufika mbele kama vijana.
Okay. Sisi tunakushukuru sana na hongera.
Yes.
Endelea huo moto uliouwasha usiuzime.
Asante.
Nataka hicho kiwanda siku moja unialike nije kwenye uzinduzi, sawa?
Asante sana. Amina, amina.
Haya, ua letu la leo alikuwa ni Odria. Yeye ni mwanamitindo, yeye ni mbunifu wa mavazi, lakini vile vile yeye ni mwigizaji. Ana mengi ameyabeba ndani yake, bila kusahau yeye pia ni mwanafunzi. Pamoja na vyote hivyo hakutaka kubaki nyuma, ametaka kufanya vitu kwenye jamii, na unavyomuona kwanza anajiamini, muhimu zaidi amesema yeye hatokaa akate tamaa. Wewe nadhani pia binti, kuna ya kwako mengi ambayo umeyachukua na umehamasika, kama vile ambavyo ua linalochanua tunalenga kukuhamasisha na kukunyanyua hapo ulipo na kuamini ya kwamba unaweza kufanya chochote, lakini lazima ianze na wewe. Hili ni ua linalochanua, endelea kubakia hapo hapo
Haya, ua letu lilochanua siku ya leo ni Odria. Huyu ni mwanamitindo, anapenda mambo ya mavazi na kadhalika. Na sisi kama Binti Bora tunakuletea mabinti kama hawa ili wewe uone kama umekaa una talenti yako ifanyii kazi, upo tu nyumbani, huna kipato, angalia kuna mabinti wenzako kama hawa wanakuja hapa na wanafanya vitu, na ndio maana hata wanaacha mitandao ya kijamii, wanaacha namba zao za simu, ili na wewe mtazamaji ukitazama, kama unatamani kufanya kitu kama hichi, uweze kuwasiliana naye aweze kukusaidia na wewe uweze kuifikia ndoto yako.
kabisa. Huyo ni Odria, ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, lakini ukiacha vyote hivyo ni mwanamitindo. Changamoto ni nyingi, lakini hajakubali kukatishwa tamaa.
Usiwe na kucha zenye rangi iliyobabuka namna hii. Ni bora usipake rangi kabisa. Kama bajeti inabana, muda hakuna, kata kucha zako, zisafishe vizuri. Watu wakikuona kwenye vikao, ulipopeleka bidhaa yako, ulipoenda kuelezea huduma yako, ama kwenye interview, ama hata kwenye date, wanaona huyu ni mtu nadhifu anaye take care of their details. Kwa sababu kama kabla ya watu hawajasikia wazo lako, kama kabla watu hawajaona ni huduma gani umewaletea, wanakutazama wewe mwenyewe. Sasa kama kucha zako zinaonekana hii ilibabuka, hii ina rangi kidogo, hii haiko katika hali ya unadhifu, unawaambia kwamba hata huduma yako, hata ubora wako, hata uwezo wako wa kazi na wenyewe wautegemee kuwa hivyo hivyo. Na kama utapenda kufanyia kazi mwonekano wako uwe na mwonekano maridadi, mwonekano elegant, basi usikose mafunzo yangu ya namna ya kupata mwonekano elegant. Ehe, utajifunza kwa uzuri na baada ya hapo utaweza kuwa na mwonekano wenye kuvutia fursa.
Jamani, jamani, mambo ya kucha blue, kucha kucha, mambo zimechunika chunika, havieleweki. Si upake piko kama dasizi hapa jamani, eh?
Kabisa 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 kabisa.
Una hela kwani shilingi ngapi piko buku?
Yaani mimi mwenyewe katika urembo wa kucha, kipindi cha nyuma ungeniuliza, mimi mwenyewe nilikuwa sio mtu wa kupenda sana urembo wa kucha.
Buku si 2500.
Lakini baadaye nilipofika chuo nikakutana na binti wenzangu nini nini, na mimi nikaanza kupenda sana urembo wa kucha. Na mimi kweli kusema kweli niko very sensitive na kucha. Hata nikute mtu ana kucha chafu lazima nimwambie kata kucha, hata achukie afurahi lazima nimwambie. Na mimi lazima nihakikishe kucha zangu ziko nadhifu. Kama sina hela ya kupaka, eti imetoka hii ipo, lazima nihakikishe ni yani nimetoa zile kucha zote, basi kucha zangu zinaonekana safi safi kabisa. Kwa hiyo hata wewe binti mwenzangu, hakikisha kama huna pesa ya kupaka rangi, basi kucha zako safi, either umezikata vizuri, ziko nadhifu au lakini Unaweza ukajifunza kujipaka rangi mwenyewe.
Tena nilikuwa nakusubiri umalize ili tuzungumze. Hivi unajua zamani sisi Ejigo, enzi zetu kulikuwa hakuna kibanda cha kupaka kucha rangi. Saluni watu hawapaki rangi, labda biharusi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya sisi, unanunua rangi zako 5 mpaka 6. Upo nyonyo? Na colorless ile ambayo haina rangi yoyote.
Hapo sasa.
Alafu na remover unaijua wewe?
Remover naijua.
Na dude kubwa la pamba unaweka kwenye kikontena ngaa mama.
Ndio.
Mnaitana siku, hey, unajua nataka rangi mimi nataka papo, mnakaa chini, mnaanza kuremove zile za zamani, mnapakana rangi. Umeshafahamu? Mambo ya kusema sio unaenda kwa Rashidi mpaka rangi, sio Juma kitu gani gani, kulikuwa hakuna enzi zetu.
Ndio.
Tulikuwa tunajipaka rangi wenyewe nyumbani.
Sasa.
Sisemi ufanye hivyo, lakini kama una uwezo shoga yangu, nunua rangi ziweke ndani, variety, uwe mnajipaka, tafuta mashoga zako wawili watatu, mnapakana.
Ndio. Ni mambo yanayowezekana kabisa.
Shida yote ya nini? Kwani kupaka rangi kucha shilingi ngapi? Mimi sijui.
Si ndio? Ni bei bei. Kuna sehemu napaka 10,000, kuna sehemu napaka 20,000, kuna sehemu napaka 30,000, kuna sehemu napaka 50,000. Kwa hiyo angalia mfuko wako unasemaje, ukapake hiyo sehemu ambayo mfuko wako unaenda. Lakini unaweza ukajifanyia, ndio maana tunaitaga hapa DIY. Nadhani labda tuwaletee siku ya chukuchuku namna ya kujipaka rangi mwenyewe ili watu waweze kujifunza.
Ya kupaka rangi kabisa. Blue, hiyo ahadi tutaitimiza, tutawaleta watu wanaonyesha namna sahihi ya kujifunza namna ya kupaka rangi wewe mwenyewe. Na kama haiwezekani, toa hiyo rangi jamani, nunua piko shilingi 2500, 3000, jipake kama dasizi hapa. Nimepaka zangu piko, mashallah, alhamdulillah, nimependeza. Na hiyo ndo Binti Bora. Tunakushukuru sana kwa kuanza nasi kuanzia Jamvini. Pale tulikuwa na Dr. Nasra tukajadili mengi ya maujuzi ya kukusaidia kuhimili hisia zako, lakini tukatoka hapo tukaenda kwenye ua linalochanua, tukakutana na Audria, dada mrembo ambaye yeye ni mwanamitindo, ametuhamasisha ipasavyo, na tumemaliza na muhimu au kwa nini binti unatakiwa uhakikishe kucha zako zimepaka rangi na ziko nadhifu. Mambo ya kutembea na rangi zilizobanduka banduka waachie hawa ambao hawajielewi. Hapa kwenye Binti Bora sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora.
Komaa mpaka kieleweke.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bye.